Aliyekuwa amekaa kwenye ukahaba miaka mingi sana. Rahabu ameteseka na ukahaba, ameteseka na ukahaba. Nuru ya Yesu, nuru ya Mungu ikavamia Yeriko. Wakati shetani amemfunga Rahabu kwenye ukahaba, akaambiwa na Mungu, muda wa Rahabu kukaa kwenye ukahaba umekwisha, umekwisha. Muda wa Rahabu wa kukaa kwenye ukahaba ulikwisha. Na ndipo maandiko yanasema Rahabu akawakaribisha wale wapelelezi. Halikuwa jambo rahisi. Ni Yesu Kristo. Rahabu akawakaribisha wale wapelelezi, maanake alikaribisha nuru. Wengine bado hamjanielewa. Maandiko matakatifu yanasema, nendeni mkahubiri, wakiwakataa wamenikataa mimi Mungu wa mbinguni, na kumteni mavumbi yenu. Wapelelezi wakapeleka nuru kwa Rahabu, kama ambavyo leo tumeleta nuru kwenye familia moja. Imeteseka vinatosha, mmetumikishwa vinatosha. Saa ya kuinuka uangaze, saa ya kuinuka uangaze. Angaza wewe na ndoa yako. Ukimpata Yesu tangaza, ukimpata Yesu hautakaa gizani, hautakaa gizani wewe. Yesu akiingia kwenye familia, akiingia kwenye ndoa, hawezi akaingia na giza. Nahubiri habari za uweza wa Yesu. Naamini Yesu anatenda, Yesu anafanya. Haleluya,
Amen. Amen.
Yesu anapoingia mahali anaikomboa familia kutoka kwenye utumwa, kutoka kwenye dhambi, anawakomboa. Na ndipo utashangaa kwenye familia, binti ameokoka, kijana ameokoka, na ndipo wanafamilia utashangaa, tunakutenga wewe, umemfuata Yesu, tunakutenga, hatutaki walokole hapa kwenye familia. Kwa nini wanamfukuza? Kwa sababu nuru na giza vinamani. Huyo mtu kapeleka giza, lakini nisikilize, nisikilize baba yangu, Yesu alikuja kutukomboa. Yesu alikuja.